Hello, Rebeka.
Eh,
Mambo?
poa vipi?
Shwari.
Shwari.
Sikia, njoo hapo hotelini mara moja. Kuna hoteli moja hivi kama unakuja pale roundabout ya mjini, ipo huko kushoto. Ukifika tu hapo nipigie. Niko hotelini hapa mwenyewe.
Sawa, najiandaa sasa hivi.
Unakuja?
Eh, sasa hivi najiandaa.
Yeah, Agata.
Halo.
Agata vipi?
Safi, mambo?
Shwari, uko poa?
Niko poa, uko wapi kwani?
Ah, nipo tu hapa nimechili hoteli moja hivi. Tulikuwa tuna semina hapa.
Sasa mimi nikisema nianze kuangalia nitapata lini muda, naona kama nitafeli. Yaani sasa hivi napoongea na wewe nilikuwa nataka nije hapo. Leo ndo na muda.
Uje hapo hotelini?
Eh, ulipo au?
Uko na nani nyumbani?
Eh, nipo tu mimi hapa nataka nije, nikasema nikutafute nije sasa hivi.
Ah, sasa.
Mm.
Anyway, njoo, njoo, hamna shida, njoo. Kuna blaza mwenye nilikuwa nimuite hapa, ngoja nimcancel.
Sa eh,
Rebeka,
eh.
sasa unasikia?
Na ndo natoka sasa hivi hapa
Ngoja usitoke kwanza, kuna ujumbe. Usitoke kwanza Rebeka, kuna ujumbe.
Ujumbe gani?
Aya, wanazingua wana watu wa nini? Ni wenye bodaboda hapa naenda sehemu. Nikirudi nitakwambia, ngoja ukirudi nitakwambia, usije kwanza.
Sasa ungeniambia, yani mimi nishajiandaa sasa hivi ndo natoka hapa na nishaliposti. Si ungeniambia kabisa kama una ratiba zingine.
Sina ratiba, ila ni dakika 0 tu. Nitakujulisha, usije kwa leo, yaani kwa leo ni ngumu, usije tu.
Sio kwa mambo gani, mambo ya kitoto. Yaani wewe ndio unipigie simu.
Sio utoto. Unasikia, ni sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Uelewa neno sababu zilizo nje ya uwezo. Ogopa mtu mwenye sababu zake
Uwezo gani? Si ungeniambia mimi nisijiandae.
ogopa sana mtu kwenye sababu zake akashirikisha uwezo, yani ni kitu ambacho hakina solution, yani uwezo ushaingilia kati. Kwa hiyo ni
Ah, hebu achana mimi bana, wako uanze kunisumbua sumbua tena baadaye.
niambie Agatha.
Halo, eh.
Niambie.
Nakwambiaje? Sasa nimepata na emergency kidogo hapa.
Umeanza, umeanza, umeanza.
Kia, nimepata na emergency kidogo, yaani nimepigiwa hapa simu, natakiwa kwanza kuna sehemu mara moja niende nikasaini, alafu ndo nirudi. Kwa hiyo nahisi hata kule pia naweza nikachelewa. Kwa hiyo yaani naomba niende kwanza kule nimalize kazi ya kule, nahisi hata huko nitatoka nimechelewa. Kwa hiyo kuonana na wewe tena hapo itakuwa ni ngumu.
Hivi wewe unajua mimi nimeahirisha vitu gani? Wewe unajua mimi nimeahirisha mambo mangapi? Na nimezuia watu gani?
Sasa mbona una panic na kati ni kitu kidogo, nimekuambia mimi naenda kusaini zangu na kumaliza, nitachelewa siku nyingine, kwani mimi nipo?
Kidogo gani? Kidogo gani? Wewe unajua nimezuia watu wangapi nimemzuia mtu gani asije?
Ume nini?
Wewe unajua nimemzuia mtu gani asije? Kitu kidogo unachukua kitu kidogo gani? Wewe mtu unashindwa kuwa na msimamo, unakuja mara unasema tena uji, watu tunazuia vitu.
Sasa msimamo wapi? Mimi aliyekutafuta ni nani? Mimi nyie. Mimi sina nimekutafuta mwenyewe.
Njoo hivyo hivyo.
Sasa kuja hivi kwanza ongea na rafiki yangu hapa.
Rafiki yako nani? Wewe nakwambia uje unaambia ni rafiki yako tena labda.
Eh. Eh? Eh?
Wewe Agata.
Eh?
Mpo wote nyewe wajinga, sasa mambo gani, michezo gani mnanifanyia?
Kwani wewe ulikuwa unaongea na
Toka hapa.
Usiondoke, vitu vidogo hivi tunaelewana tu jamani, naomba tunisamee. Eh? Naomba nisamee jamani, vitu vidogo tu vinaongeleka, tafadhali. Mimi unaniachana nani sasa hapa? Na unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Please, rudi ndani. Nakuomba jamani, basi nisamee, sirudii tena, haki ya Mungu. Please.
Kama nataka nikusamehe, nisaidie 150,000.
Kuona hakika nikikupa tu laki na nusu unanisamee, tunarudi ndani.
Mimi sirudi humo ndani bila 150,000.
Kwa hiyo nikikupa laki na nusu tu tunarudi ndani, si ndio?
Bwana wewe toa hela, mimi niwaze mambo mengine. Kama unipi mimi niondoke zangu, nikatafute mwanamke mwingine.
Basi basi.
Naomba ukawa.
Nakupa baba.
Ngoja tu kama mwenyewe. Nilikuwa naomba unisaidie na 50,000 hapa benki, maana simu yangu inakatakataga moto kila muda. 50,000.
50,000 tu. Na basi chukua hizi hapa zote. Alafu rudi mpenzi wangu, sawa? Endayo, unapenda kununa. Ai.
Lakini usiwe unanichokoza tena.
Hata sikuchokozi, nimekoma. Nabeba mimi.
Alafu nilikuwa nataka ununulie kiwanja, kuna kiwanja kama nikipata hivi Kigamboni. Milioni 2.
Nitakununulia, usijali.
Na pia
Haki ya Mungu.
hapo sawa. Nishike kwani kujua hapa tuzetu.
Sawa.
Haya. Nitaka nishangae mwanamke apewe 150,000. Jamani, hivi nani kwanza alimshauri Marioo kuoa? Hivi mjue tangu Marioo ameoa hatupati wasaa wa kulizwa. Hatulizwi. Kama zamani. Sisi tulichokizoea kwa kutoka kwa Marioo ni kwamba akiachia ngoma tunapata sasa muda wa kulia. Aidha umeachwa hujaachwa, wewe unalia tu bila sababu.